Kuwa na imani kwa Kristo Yesu kwa mambo ambayo hayawezekani. Haleluya. Kuwa na imani ndani ya Yesu ya kwamba yale yasiyowezekana Yesu anaweza. Yale yasiyowezekana Yesu anaweza. Na lazima uwe na hiyo imani ndani mwake. Na Yesu mwenyewe ndiye alisema baada ya kukausha mti, wanafunzi wake wakashangaa. Yesu akamwambia kwamba hata nyinyi yasiyowezekana kwenu yanawezekana kwenu ambaye ananiamini. Kama Yesu anaweza kausha mti, anaweza kausha anything that is burning in your life that is not good. And that one I believe. Number 6. Omba kwa imani. Leo tumekuja kuomba. Pray by faith. Pray by faith. Usiombe tu Bwana Bwana but you don't believe. Pray by faith. Pray believing that God can do. God will do it for you. The Lord Jesus will do it. Pray believing that Jesus will change the situation of your life. Pray believing that Jesus is able. And surely our God is able. Our Lord is able. Because myself I've seen him.
Amen.
Pia tumekuja kuomba hapa, muamini ya kwamba yale maombi ambayo tunaomba Mungu anayatimiza. Mungu anayatenda. Na tunakufia hapo na tunabaki hapo hata milima isheke ama ifanye nini. Jesus will surely do it by faith we believe. Hata kama circumstances hazisemi, we believe. Leo tumekuja kuomba Mungu, omba kwa imani kwamba hata kama umeomba mara ngapi, Jesus is going to do it. Na ya mwisho tulijifunza kwamba you have to repent. Kama vile ndugu wetu alituambia, you need to repent. Wale watu ambao walikodeshewa shamba, kama wangeweza kutubu, wangeweza kupona, wangeweza kusamehewa. Lakini walikula shamba la wenyewe vibaya. Mwili wako, kanisa la Mungu, mwili wako huu utajibu. Haleluya.
Amen.
Wewe unapochukua kitatu cha nyoka unachora, unachora mpaka kinatokea pande hii, utajibu. Mwili wako unavyomwagia pombe, unamwagia pombe, unamwagia bangi,